Na mtazamaji, karibu kwenye Chapter leo tena, ikiwa ni wakati mwingine mzuri kabisa kwenye Chapter. Kama kawaida huwa tunajadiliana hapa masuala tofauti tofauti, na moja kwa moja tunakutana na watu tofauti wakitueleza historia za maisha yao, yapi ambayo wameyapitia huko kwenye maisha yao, na sisi kubwa wewe tunahakikisha kwamba unayapata hayo. Inakuwa ni sehemu ya kujifunza zaidi, kuona namna gani katika mitihani ambayo pengine unaipitia hii huenda ikawa inafanana na ya mtu ambaye tunakuwa tunazungumza naye, na anatusaidia kujua namna gani unaweza kupita katika hilo jaribu ambalo huenda linakusumbua kwa wakati huu. Jina langu ni Alfred Blaha, nyuma ya kamera ni Noah Patrick, na leo kwenye Chapter tunaye hapa Bwana Daniel Kiza. Huyu ni mkazi wa Dodoma lakini ni mzaliwa wa Kigoma bila shaka. Karibu sana. Habari ya uzima?
Nashukuru sana. Ni njema kabisa.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Yes.
Ya, mtazamaji nikwambie leo kwenye Chapter tumebahatika kuwa na mtu ambaye yeye historia yake ya maisha inaeleza kwamba amenusurika kufa mara tatu. Sasa ukisikia hawa katika wale watu wenye bahati hapa duniani, basi huyu ni mmoja wapo, kwa sababu mara tatu zote unanusurika kufa, basi hili ni jambo ambalo inabidi umshukuru sana Mungu. Atatueleza zaidi vizuri kuhusiana na haya matukio matatu yote, ni yapi ambayo aliyapitia na nini ambacho pengine kilimuokoa katika hayo matukio. Karibu sana. Mimi nadhani tuanze moja kwa moja kwa kutazama katika yale ambayo yamewahi kukutokea kwenye maisha yako.
Naam.
Kwanza tuambie wewe ni mzaliwa wa wapi? Kama ambavyo nimesema Kigoma, lakini Kigoma ni kubwa. Shule ulisoma wapi?
Ya kweli.
Na hapo ndipo tutapoanzia story yetu. Karibu.
Okay. Ya, kwa majina yangu naitwa Daniel Kiza. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, ni Muha. Mzaliwa wa Kigoma, maeneo yanaitwa Nguruka. Kijiji cha Nguruka.
Kwa nikisema Yemuga,
Nakupata japo nimeondoka kitambo sana nikiwa mdogo.
hiyo ina maana gani nikisema hivyo?
Muga jamaa.
Amagambo ni bukebuke.
Magambo ni bukebuke, mambo ni taratibu mdogo mdogo.
Mambo ni taratibu mdogo mdogo.
Bwana. Kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Na nakumbuka tukiwa tunasalimiana kwa lugha zetu za Kiafrika hizi, mara nyingi unakuta kuna wengine wanasalimiana kilugha mwidiwe,
Mwidiwe, mwakeye, mlakomeye, nakomeye chane, sibikogwa ni nsole, ni niza.
mwakeye, ulakomeye. Okay. Basi najaribu jaribu kidogo kwa sababu Kigoma pale nimepita pita kidogo.
Yes.
Lakini hebu tuanze kuitazama historia yako ya maisha kuanzia pale Kigoma. Ilikuwaje, na hasa tukijikita katika tukio la kwanza ambalo wewe unasema uliwahi kunusurika kufa.
Naam. Ya, kwanza kabisa mimi nimezaliwa Kigoma hapo Nguruka mwaka 1998. Ya, na wazazi wangu walikuwa naishi hapo hapo, babangu na mamangu. Japo baadaye baba aliondoka akawa anafanya kazi Bukoba. Kwa hiyo tukawa tunaishi na mama hapo Nguruka. Maisha yetu yalikuwa maisha ya chini tu, ya kimaskini, kama unavyojua hali za vijijini. Upatikanaji pia wa chakula ilikuwa changamoto. Siku moja bwana mama alinunua ubwabwa, tunaita ubwabwa mchele. Hiyo siku alitupikia, sitosahau, nikiwa mdogo miaka kama 4. Bwana tulikula. Nilikula kwa kushambulia, jua ile una njaa afu hujawahi kupata ubwabwa. Unavyojua maisha ya kijijini, siku umeukamata, unautumia kweli kweli ile fursa.
Unaimba nyimbo zote.
Bwana nilikula hiyo siku. Sasa nilikula hadi nikavimbewa. Sasa kuna mila fulani au tamaduni za zamani. Tumekula tumevimbewa, sasa tumbo limejaa namna hii, unashindwa hata jinsi ya kupumua. Mama kabidi analaza chali, anachukua fagio, anafagia tumboni hapa.
Unafagia tumbo.
Anaamini kwamba ndio vinakaa sawa tumboni. Kwa hiyo sitasahau maisha yetu kwa namna hiyo. Lakini tunamshukuru Mungu tulivuka.
Lakini alipofagia tumbo lilikaa sawa.
Baada ya muda ikaa sawa, ni imani. Unajua kila kitu tunafanya kwa imani. Tunaamini Mungu yupo, kimambo anajibu, lakini pia mambo mengine ya muda mdogo tunafanya kwa imani pia.
Ukiamini inakuwa kweli.
Ukiamini inawezekana. Ya kabisa.
Ndio.
Sasa bwana, mkasa wangu niende moja kwa moja. Nilipofika mwaka 2004 mamangu alifariki.
Okay.
Mamangu alifariki dunia.
Pole sana, pole sana.
Ya, nashukuru sana. Kwa hiyo tukawa tunalelewa na bibi. Ya, tumekaa kwa bibi pale. Tumekuwa kabla sijaanza shule hapo.
Sasa siku moja nikiwa na umri kama miaka saba, ilikuwa mida ya saa 3 usiku kuelekea saa 4. Babangu mdogo akaniambia twende kwa jirani yetu, palikuwa na jirani yetu anaitwa Mama Amina. Ilikuwa jirani tu, nyumba ya pili. Tukazime kifaa kinaitwa tupa. Tupa ni kifaa ambacho kinatumika kunolea mapanga, shoka, yes. Sasa tukaondoka na babangu mdogo, tumekwenda nyumba zetu kule Kigoma vijijini. Nyumba unakuta zina ngome. Kila nyumba ina ngome, alafu pia tumelima lima migomba ya ndizi. Kwa tukaelekea hapo, tumepiga hodi, tumekaribishwa. Tumepewa hicho kifaa. Sasa wakati tuna baba anaongea na wale wenye nyumba kwenye migomba mle ni giza. Sasa tukasikia kitu kinasumbua sumbua ni migomba, kelele kelele.
Hapo ni kama saa ngapi ngapi usiku?
Tukapuuzia tu. Ni saa 3 kuelekea saa 4 usiku. Ya, tukapuuza. Sasa baba mdogo amemaliza kuchukua kicho kifaa, tunaondoka. Mimi nitangulia mbele, baba mdogo yuko nyuma. Tunaondoka tunaelekea kwenye mlango wa ngome ili kutoka kwenda nyumbani. Ghafla tulisikia kitu kinakuja kwa kutetemesha, kwa kishindo kikubwa. Kakuja digi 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 digi, kumbe ni mbwa. Bonge la mbwa limenona kweli kweli. Sasa mimi nilikuwa mbele, alikuja huyu mbwa spidi akapita na miguu yangu. Nikadondoka chini. Kuja kushtuka hivi akang'ata hapa. Nina alama hapa. Ya, nina alama hapa. Alivong'ata akakutana na mfupa.
Sasa umevaa koti tungeiona hiyo alama, lakini ene tutaiona baadaye.
Ya, tutaiona baadaye, tawaonyesha. Akakutana na mfupa, akapanda hapa juu. Sasa hapa ndo akang'ata, akakutana na nyama. Akaning'ata kweli, kuna kovu kubwa sana. Alivong'ata hapo nikapiga kelele, sasa ndo akajaa wanamfukuza yule mbwa, akatoka mbio sana. Ameondoka, sisi tukafika nyumbani, wakanikanda tu, maana sijua kijijini ndo huduma za kwanza hizo. Akanikanda maji, tukalala. Asubuhi saa 2 ile nimeamka, mniogesha ili nipeleke hospitali. Sasa bwana, bila kujua kumbe hiyo jana yake huyo mbwa alianza kijiji cha jirani mida ya jioni. Alikuwa anafukuza watoto. Sasa inavyosemekana huko kijiji cha jirani aling'ata watoto 11. Na maana tufika kwenye hicho kijiji chetu mimi nilikuwa wa 12 ambao huyo mbwa alitung'ata, na ilikuwa ni mbwa kichaa. Sasa asubuhi tumejiandaa, nikapeleka hospitali ya kijiji hicho cha Nguruka kwa daktari mmoja, daktari mkubwa pale, kama watu wa Nguruka mnamfahamu, anaitwa Ogola, japo sasa hivi ameshafariki, ndio alikuwa daktari mkuu pale. Sasa tumefika hospitali, ametupokea. Kuuliza kisa, wakamwambia ameng'atwa na mbwa lini? Jana. Akasema mbona wale wengine wote waliumwa na mbwa wote wamefariki. Watoto 11 wale wote wamefariki. Wengine wamefariki jana ile ile usiku, wengine asubuhi, wote nafikishwa hospitali wakaaga dunia. Lakini namshukuru Mungu mimi nilipata kupona.
Ukapata matibabu pale?
Nilipata matibabu, nikapigwa sindano, nikapewa dawa. Ndani ya siku mbili tatu nikakaa sawa, baadaye afya yangu ikawa vizuri na bila matatizo kabisa. Ni kitu ambacho namshangaa Mungu. Si ilikuwa sio rahisi. Tumeumwa watoto 12. Peke yangu ndo nikapona. Wengine wote 11 wakaaga dunia. Unaweza kujiuliza ni kwa namna gani? Sio kwamba mimi ni mwema sana kwa Mungu, ni upendo tu wa Mungu. Na ni kwamba Mungu ana kitu ambacho ameweka ndani yangu, takiwa nitumike. Kwa hiyo Mungu anavyoweka kitu kwako, anaweza kukuepusha katika mitego na shida mbalimbali ili ile aliloweka kwako litimie.
Ukiangalia hamkuuliza labda huyo mbwa alitokea wapi?
Walidai kwamba alitokea tu ghafla, wajui ni wapi, na hawakufanikiwa hata kumuua. Maana aliponiuma mimi alipotea, hajulikani aliendekea wapi. Walimfukuza hawajamkamata. Kwa hiyo ikawa imeisha hivyo.
Na hakukuwa na watu wengine ambao waling'atwa baada ya wewe?
Baada mimi hakupatikana taarifa yoyote kwamba kuna mtu ameng'atwa. Yes.
Okay. Kulikuwa kuna tabia ya hao mbwa labda kuzagaa kwenye maeneo yenu kipindi hicho? Mbwa tofauti tofauti.
Kwa kweli hapana. Kwa kweli kwa eneo lile palikuwa paja kutokea matukio kama hayo ya mbwa. Ya, ilitokea tu ghafla. Ya, kabisa.
Okay. Sawa sawa. Ulijifunza nini kwenye hilo tukio?
Ya kujifunza ni mengi, lakini pia ninaamini kwamba ukiwa na Mungu unaweza kuvuka mitihani tofauti tofauti kwa uweza wa Mungu. Na mimi naamini ukimbeba Yesu moyoni mwako, kuna mambo ambayo hayatowezekana kwa kile kibinadamu, lakini kwa Mungu yatawezekana. Kwa sababu hata mimi sikujua kama nitapona na sikujua kama itatokea hilo jambo. Lakini kwa sababu namwamini Mungu na nimeokoka na Yesu ndani yangu, nilivuka. Sio kwamba wenzangu walikuwa sio wema au ni wenye dhambi, ni neema ya Mungu tu. Kwa hata mtazamaji wangu au msikilizaji, nakutia moyo, mbebe Yesu moyoni mwako.
Wakati unapokea hizo taarifa za watu wengine kufariki kutokana na kung'atwa yule mbwa, Ulizipokeaje wewe?
Na Kwanza nilishtuka. Kwanza tulipofika sijaanza kupewa hata matibabu. Daktari akasema mbona wale wenzake 11 wote wameaga dunia? Nilishtuka, akasema mbona mimi nafuata.
Ukawa unajua sasa na mimi nakufa muda sio muda.
Maana akasema baadhi yao walikufa jana ile ile usiku, lakini wengine wamefikishwa hapa asubuhi wamekufa, hata matibabu bado hawajapata. Sasa mimi nimeingia ambayo sijapata matibabu tu naingia kwenye chumba. Sasa najiuliza wewe na mimi nitavoingia tu ndani nitapoteza maisha.
Ulikuwa unajisikiaje wakati huo hapo? Maumivu labda kwenye mkono, mwili au sehemu zako za mwili tofauti?
Kusema kweli maumivu sikuwa nayo kiasi kikubwa kivile, yalikuwa ni ya kawaida tu, kama vile umepata jeraha, pengine umechanwa na kisu au umejikwaa ukadondoka ukachanika mwili, ndio maumivu tu yale ya kawaida, lakini sio kwamba yale yanayouma kiasi ambacho siwezi kuvumilia. Hapana, yalikuwa yanavumilika kabisa.
Okay. Kwa hiyo woga sasa ule ukawa unajua sasa na mimi ndo ninafuata hapo.
Kawa natetemeka kweli kweli baba. Nasema au na mimi nafuata nini?
Ndugu zako pale walikuwa wanasemaje?
Ndugu zangu walianza kuchanganyikiwa, walianza kupigana simu, wanampigia mzee kule. Wakampa hiyo habari, mzee mwenyewe alichanganyikiwa, lakini akasema tumwamini Mungu.
Alikuja lakini alipofika
Alikuja. Alipofika kuta anaendelea matibabu, maana kabla mzee hajafika ilibidi bibi auze hadi kitanda. Aliuza kipindi hicho nadhani aliuza 40,000 nakumbuka ya. Aliuza kitanda kwa ajili ya matibabu.
kwa ajili ya
Yes.
Okay.
Yeah.
Huo bibi yako namshukuru sana pia.
Sana, maana alikuwa mama yangu sasa. Maana baada ya mama kufariki leo na bibi, tuelewa maisha kweli ya kijeshi. Tulikuwa tunaenda shambani kulima. Unajua maisha ya kijijini. Walima ukiwa mvivu ni bakola. Tena sio bakola za kawaida, mizizi ile. Kule tunalima mbaazi. Kwa hiyo unashangaa tu mbaazi amekata hii hapo mgongoni. Kwa hiyo tumeelewa maisha ambayo ya kijeshi kijeshi.
Okay.
Yeah.
Sawa, ni tukio ambalo inawezekana hauwezi kulisahau kwenye maisha yako na limekupa funzo. Kipi kingine ambacho ulikipitia huko, na kwa sababu tumesema kuna matukio matatu yote ambayo ulivuka.
Yes.
Hilo ni la kwanza. La pili ilikuwa ni lipi?
Hilo la kwanza nikiwa Kigoma, la pili lilinikuta nikiwa Kahama, na la tatu lilinikuta nikiwa Dar es Salaam.
Okay.
Sasa baada ya mama kufariki tumelelewa, baadaye baba akaja 2006 akatuchukua tukaelekea Kahama mkoa wa Shinyanga. Ya katika harakati zake za utafutaji wa maisha. Na sisi tulizaliwa watatu. Wa kwanza ni dada yangu, mimi ni mtoto wa pili, na kuna mdogo wangu wa kiume anayenifuata. Sasa tukaondoka 2006 tukahamia Kahama. Baba kule akaanza harakati za maisha. Kwanza kabisa alikuwa anaponda mawe, maana kule kuna milima, wanaponda mawe wanauza. Baadaye akachana nayo akaanza kufyatua tofali Kahama Kakola Bugarama.
Kama sehemu gani pale? Ah, okay.
Bugarama. Baadaye akaanza kujifunza masuala ya ufundi umeme. Sasa mkasa wangu ulianza namna hii. Tulipofikia hapo katika hicho kijiji cha Bugarama, tulikuwa mtaa mmoja unaitwa Quarters. Tufikia Quarters kwa mjomba wangu mmoja alikuwa anafanya kazi Bulyanhulu Gold Mining mgodini pale. Ya, tumekaa hapo kama miezi mitatu, baadaye tukatoka tukaelekea mtaa mmoja unaitwa Bunango Vodacom kule. Huko tukapanga sasa. Tumepanga. Palikuwa na nyumba mbili. Baada ya mama fariki, baadaye baba alioa mama wa kambo. Kwa hiyo nyumba ya juu ndio alikuwa anaishi baba na mama yetu, afu nyumba ya chini tulikuwa tumechukuliwa chumba hapo sisi watatu, mimi, dada yangu na mdogo wangu, tulikuwa tunaishi humo. Sasa huo mtaa palikuwa na wachawi sana. Yaani tulikuwa tunaishi nao hapo hapo, hapo wamepanga pamoja na sisi katika hayo mazingira. Kwa hiyo sometimes tulikuwa tukiamka tunakuta matukio ya ajabu ajabu, yani maruerue. Kwa mfano unakuta kwenye uwanja huyo nyumba yetu mvua imenyesha hapo tu, kwingine haijanyesha mvua. Au unaamka asubuhi unakuta mlangoni pale kuna madawa pale. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi nao pale, walikuwa ni wachawi. Kuna bibi mmoja alikuwa na vijana wake, walikuwa na mambo ya kishirikina. Sasa sisi tumemwamini Mungu na kufanya ibada, maombi, tunakuwa tunaharibu kazi zao. Sasa wanakasirika, vita ya kiroho ukiamshia hadi kimwili sasa. Kwa hiyo tumeishi. Ikafika kipindi kimoja, kama nakumbuka, palikuwa na matukio ya wanawake wanatekwa, wale wenye macho mekundu wanauawa, wanaitwa wachawi, au wanawake wanakamatwa wanakatwa matiti. Yaani ilikuwa vitendo vya ajabu ajabu, majambazi. Kwa kipindi hicho wanasumbua sana. Na kipindi hicho sisi tulikuwa na ibada zile za usiku. Kwa tunaleta ibada za area, ibada za mtaa kwa mtaa. Kwa mfano leo tunaelekea mtaa wa Nkuhungu, tunafanya ibada usiku, tunarudi nyumbani mida ya saa 5. Kesho tunaelekea sijui wapi, namna hiyo. Sasa siku moja tumeondoka, tumeingia katika ibada mida ya saa 2, tumefanya ibada, tumerudi saa 5 nyumbani. Baba yetu akafika nyumba yake na mama wakaingia ndani. Sasa sisi wakati tunakuja kuingia katika nyumba yetu, alitangulia mdogo wangu, akafuata dada, mimi nikawa wa mwisho.
Sasa mdogo wangu ameingia, ameingiza tu hivi mguu, ghafla kikampiga kitu kimoja mguuni hapa, akarudi nyuma akapiga kelele, baba! Mzee akajua labda majambazi. Mzee akatoka ghafla mbio mbio, ameshika chemli, kipindi hicho umeme hakuwepo pale. Ameshika chemli na panga. Nini? Sema kuna kitu kimenigusa mguuni hapa. Kuja kuingia akafungua akamulika. Kipindi tulikuwa tunatumia magodoro, kuna magodoro fulani ya zamani yale kwa sijui ya nchi moja nchi mbili, membamba meupe. Tulikuwa tunatumia, unatandika ndo tunalala. Sasa baba kupiga tochi akaona kitu kipo chini ya godoro kimenyua hivi godoro. Yaani kama katikati ya godoro pale chini umeweka labda gogo au mti au mbao kubwa, sasa imeinuka namna hii. Mzee akajiuliza nini, kikumulika vizuri ni bonge la nyoka. Nyoka mkubwa sana. Baba alishtuka akatuambia wote nendeni nje. Kutoka nje, baba alikuwa na imani. Akaenda akachukua fimbo kubwa, akafika akaingia ndani akajifungia mle ndani sasa. Akaanza kupambana naye. Piga piga na wewe, anapiga yule nyoka, anavuta ile fimbo, anapiga, amepambana naye. Baadaye tunasikia kimya. Mzee anafungua mlango, kukuta simenti imepasuka pasuka, madamu pale, amemuua yule nyoka. Kamchukua, kachimba shimo nyuma ya nyumba, amemfukia. Tunaamka asubuhi, kwenye hilo shimo hatumkuti nyoka, limefukuliwa. Afu wale waganga wale waliopanga pale wote wameondoka. Sasa kumbe ilikuwa ni vita ya kiroho ile. Wote wameondoka na yule nyoka hayupo. Sasa kumbe walikuwa wanamtumia yule nyoka
Waganga gani tena au wale watu wengine ambao nyewe mlikuwa mnahisi majirani?
majirani zetu kwa tunaishi nao hapo. Yes, walikuwa na masuala ya kishirikina. Walikuwa wanatufuatilia sana katika masuala ya kiroho, lakini walishindwa kwa namna hiyo.
Nyinyi mlijuaje kama wanaofuatilia?
Mambo waliona yanajulikana kiroho. Na ukiwa na Mungu ni mengi unayoyaona katika ulimwengu wa roho. Kuna mahali unaweza kupita, labda huenda na wewe kutokea. Kuna mahali unaweza kupita usiku mazingira fulani, ukasikia nywele zinasisimka. Au kahisi kitu fulani mwili pata ubaridi. Pale hapo kuna jambo katika ulimwengu wa kiroho. Yeah. Kwa hiyo ukiwa na Mungu pia Roho Mtakatifu anatusaidia mengi. Kwa hiyo tulishinda namna hiyo. Sasa kisa changu kilivyokuja, kisa cha pili. Kipindi hicho baba aliondoka akaelekea Mwanza kusoma masuala ya umeme. Babangu alikuwa fundi umeme. Sasa ameenda kupiga kozi huko Mwanza. Mama yetu wa kambo naye ameondoka, ameenda kwenye kongamano la mama. Kwa hiyo pale tumebakia mimi, dadangu na mdogo wangu. Tukawa tuna wanafunzi kipindi hicho. Sasa siku moja tumeamka asubuhi, walikuwa bado hawajaondoka hao waganga hao. Kisa hicho kisa changu sasa. Walikuwa bado wako, tunaishi nao hapo, hao waganga tumepanga nao hapo. Tumeamka asubuhi, wenzangu wamejiandaa ili waende shuleni, lakini mimi ile hamu hata kujiandaa sina, yani kwa sijielewelewi, kama vile nimechanganyikiwa changanyikiwa sana. Wenzangu wamejiandaa, niko nawaangalia kabisa, niona lakini hawanichangamkii, mbona hujiandai? Sasa wenzangu wamejiandaa, wameendekea shuleni. Ghafla nikahisi mwili wangu unaumwa, baridi ya ghafla, alafu natoka jasho, natetemeka, mwili ukaishiwa nguvu. Na wenzangu wameenda shule, baba hayupo, yuko chuo huko, mama naye yupo kwenye kongamano la mama. Akasema hapa nafanyaje? Nikatoa mkeka nikatandika pale uwanjani, nikalala hapo. Sasa hapo hali kazidi kuwa mbaya, natetemeka, sina nguvu hata ya kufanya kitu. Sasa wale jamaa wale watoto wa yule bibi mganga si wakaniona, wakaja pale wakaanza kucheka, ni wasukuma wale. Wanasema hey, leo tumeweza ulokole, mnajifanyaga mnaomba omba sana, leo tutawaona. Jamaa mmoja akaja na kibuyu ameweka madawa fulani hivi, akaniambia kunywa ili upone. Nikakataa. Sisi tumefundishwa imani, tumeelewa imani. Kwa hiyo nikajua haya masuala ya kichawi ya. Nikakataa, akaniambia kunywa ili upone. Nikataa, nakataa, natoa mdomo, akasema utakufa leo usipokunywa. Wakawa wamekaa humo wanacheka, wanacheka. Mida ya saa 4 hiyo nimelala hapo hadi mida ya saa 8 mchana. Jua linanipiga. Niko hoi natetemeka. Bahati nzuri babangu kumbe hiyo siku ndo anayorudi. Ndio ilikuwa pona pona yangu. Mida ya saa 8 hiyo wao jamaa wamekaa kwenye vinyumba vyao vile, tulikuwa tunaviita mgudule sisi Waha. Vyumba fulani vimejengwa kwa manyasi vimekaa hivi hivi. Sasa wanaingia humo ndani wanafanya mambo yao ya kiganga.
Wanaita viduku.
Viduku ya. Anaita viduku, wamekaa humo wanafanya mambo yao manyanga yale, wanacheka kweli kweli kwamba leo yani tumepatikana walokole. Wamenipiga ugonjwa ambao hata mimi siuelewi. Sasa ghafla baba amefika, anakuta mtu amelala pale nje. Kufunua hivi, kunifunua hivi shuka anakuta ni mimi, afu nimesweti na joto na nimelala nje chini pale, afu jua kali.
Tumelala nje pale chini.
Anaita Dani, katika vipi? Pia naumwa kwa sauti ya chini. Naumwa nini? Mwili wote yani sielewi. Hata kuinuka siwezi. Baba akanibeba, akanifikisha ndani, akajua hii tayari ni vita ya kiroho hii.
Sasa ameniingiza ndani, hao jamaa wakaanza kucheka huku nje, hao vijana wa yule bibi mganga. Wanacheka, oh, tumewaweza leo, wamepatikana, mnajifanyaga mnaombaga sana, leo tuwaone. Kweli baba kaniingiza ndani, kanilaza kitandani kwake pale. Kaanza kushusha maombi sasa. Kashusha fire, kashusha fire. Babangu alikuwa na imani. Yaani alikuwa na uwezo. Siku moja palikuwa kuna mganga mtaani pale. Baba alikuwa na mtindo wa kuhubiri usiku. Anatoka na kipaza sauti, anapiga injili, anapiga injili. Sasa palikuwa kuna waganga wale wanasumbua sana hapo mtaani. Palikuwa na waganga wale wanasumbua sana hapo mtaani. Sasa kipindi baba ameenda kuhubiri usiku, anapiga injili, ghafla mganga mmoja alimtumia mbwa watano. Au mbwa alimfuata baba, amemlenga namna hii. Wanamlenga wako spidi kabisa, wanamfuata. Sasa walipokaribia kumfikia tu, alitaja jina moja tu. Katika jina la Yesu. Alivyotaja katika jina la Yesu, yule mbwa wa kwanza mbele adondoka chini akafa hapo hapo. Wale wanne wote chui chui mbio, wanajua walikotoka. Unajua jina la Yesu lina nguvu kiasi gani. Sasa bwana mzee akaanza kuomba humo ndani. Ananiombea, ananiombea. Alafu siku kuniombea walikuwa nao wanapiga makelele wanafanya mambo yao kule. Aliniombea karibu dakika 15 20. Baadaye nasikia sasa mwili kama vile unapumua. Ile joto inaondoka, baridi inaondoka. Ghafla nikapata nguvu. Nikamwambia baba, naomba maji ya kunywa. Kachota maji, akanipatia maji ya kunywa. Akaniambia shuka mwenyewe kitandani kwa mguu. Nikashuka kweli ta ta, nikasimama. Akasema chota maji kwenye ndoo, nenda kaoge mwenyewe. Nikainuka kweli ta, natembea, kachota maji weka mbele. Nikapata nguvu ghafla, nikachukua ndoo natoka nje, nafungua tu nje nakuta jamaa kwa midomo wazi. Hawaamini.
Wanafanya nini yani?
Hawaamini kama nimepona.
Kwa hiyo kulikuwa kuna uchawi wa hadharani kabisa unafanyika.
Hadharani kabisa. Mnajua jamii ya Wasukuma wanaamini katika ushirikina. Kwa sasa kukutana na nguvu za Mungu wanapigana nazo, wanapigana nazo. Inawezekana tungekaa vibaya nilikuwa naondoka mimi hiyo siku. Kwa ni mpango wa adui kuniondoa. Lakini kwa sababu tulikuwa na imani na nguvu za Mungu, nikavuka kweli, nikachukua maji nikaenda kuoga, nikarudi. Kuanzia hapo nikapona kabisa. Sasa siku inayofuata ndo akaleta yule msala yule nyoka. Akaleta msala yule nyoka, nyoka kapigwa, tumemzika asubuhi, ukuta nyoka hayupo na wote wamefunga safari, wameondoka zao, wamehama kabisa. Nikamshukuru sana Mungu.
Umeona huu moto sasa hatuwezani.
Moto hatuwezi, moto wa Muha aliokoka. Kwa hiyo bwana, tunazidi kujifunza. Mshike sana Mungu. Yaani kile kibali ulichonacho na Mungu alionayo, ukiichezea hiyo nafasi ulionayo kuipata ni vigumu sana. Ni vigumu sana.
Isingekuwa baba yako anarudi siku hiyo.
Na mimi najiuliza sijui ingekuwaje. Yaani kama vile Mungu alimtumia baba arudi hiyo siku. Mimi sijui baba asingerudi ingekuwaje? Mama hayupo. Ndivyo wenzangu nao wako shule, niko peke yangu. Sijui siku ingekuwaje, Mungu ndio anayejua. Lakini namshukuru Mungu nilipona. Sasa kama unavyoniona nazidi kupiga kazi ya Bwana.
Okay.
Ya, huo ndo mkasa wangu wa pili katika maisha. Siwezi sahau kabisa. Siwezi sahau.
Twende kwenye huo watatu.
Mkasa wa tatu bwana. Baada ya mimi kuendelea na masomo, nimeweza masomo ya sekondari Kahama hapa. Ni shule moja inaitwa Bugarama Secondary School. Nimemaliza masomo mwaka 2017. Kipindi hicho baba alianza kuumwa. Alianza kuumwa, alikuwa anasumbuliwa na madonda ya tumbo na ugonjwa wa ini. Nimehangaika naye kipindi niko sekondari form 4 2017. Sometimes nilikuwa namaliza mwezi mzima sipo shule, niko nahangaika naye hospitalini. Kwa hiyo nimezunguka naye sana baba, nimeteseka naye. Kufika mwaka 2018 nimemaliza form 4, baba yetu alizidiwa. Alizidiwa, tukamsafirisha tukampeleka Kigoma yatibiwe akiwa karibu na usimamizi wa ndugu. Unaona bwana. Sasa mimi nimehangaika na maisha pale, nilikuwa nimebaki na mdogo wangu pale nyumbani naishi naye yule wa kiume, alikuwa bado anaendelea na masomo ya sekondari. Wakati huo dada yangu yeye yuko Dar es Salaam anatafuta maisha. Sasa bwana Mungu si asumani. Siku moja nikapigiwa simu na rafiki yangu ambaye nilisomaga naye shule ya msingi. Alikuwa anaishi Dar es Salaam anafanya kazi kwa mzee mmoja, alikuwa ni mzee wetu wa kanisa huko Kahama, akahamia Dar es Salaam. Ya, akapewa kazi ya kuuza duka. Anaitwa Charles. Akanipigia simu bwana siku moja, Dani unaendeleaje? Nikamwambia niko poa. Akasema sasa kuna mwalimu mmoja yupo huku ana kituo cha shule chekechea, ana vituo viwili, anahitaji vijana wa kumsaidia kazi. Kweli? Nikamwambia haina shaka. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilisoma naye anaitwa Anodi. Nikamwambia bana, kuna mishe tumepata Dar es Salaam kufundisha chekechea. Tukapanga safari. Tumejiandaa, nimeshaweka mpango wangu vizuri. Sasa kama hivi leo kesho ndo natakiwa niondoke niende safari, babangu akazidiwa. Kabidi ile hela nilokusanya nimtumie baba, afu nimwambie rafiki yangu wewe tangulia Dar es Salaam. Tangulia ka cheki mazingira, kaendelee kupiga kazi, afu mimi nijikusanye upya. Kweli katangulia. Nikapambana nikajikusanya tena.
Kamwachia dogo matumizi pale nyumbani, mimi nikaondoka sasa. 2018 hiyo mwezi wa 10 nikaingia Dar es Salaam. Nimeingia hapo kweli tumepiga piga mishe, lakini tulipishana na yule jamaa aliyetuajiri. Ya maana kuna mambo ambayo hatukuyapenda kwa kweli. Kwa anaita vijana wanapiga kazi, lakini mwisho wa siku kwenye malipo changamoto. Na kipindi hicho babangu anaumwa. Sasa leo unapiga simu, tuma hela mzee ya dawa, amezidiwa, sina hela. Kwa hiyo ilikuwa inaniuma sana. Kusikia babangu amezidiwa afu siwezi kumsaidia, sina pesa. Ilikuwa inaniuma sana. Ikafika 2019 mwezi wa 3 tarehe 8 siku ya Jumamosi asubuhi saa 12 nikapigiwa simu babangu amefariki. Iliniuma sana. Iliniuma sana. Kwa Jumamosi saa 12 sitosahau. Kwa hiyo baba tukamzika, tukaenda tukazika, tulivyorudi bwana, nikaendelea na maisha kama kawaida. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwalimu wa masuala ya uimbaji, mwalimu wa kwaya. Kwa hapa Dar es Salaam kuna kwaya nyingi karibu 6 ambazo nilikuwa nafundisha mimi. Ya, kuna kwaya moja iko hapo Magomeni. Kwaya moja ya kanisa la Baptisti kwenda kuwafundisha. Mimi pia ni mtaalamu wa masuala ya step. Kwa hiyo wakitunga nyimbo mimi naenda kutunga step. Kwa nilikuwa nawafundisha, nilikuwa naenda kila Ijumaa tuna mkesha wa mazoezi. Ijumaa mida ya saa 4 hadi alfajiri tunafanya mazoezi. Sasa siku moja nimeondoka Ijumaa hiyo, nilipanda mwendokasi pale Kimara, nimeelekea Magomeni. Tumeanza zoezi mida ya saa 4. Tumefanya zoezi hiyo Ijumaa ambao kesho yake ni Jumamosi, natakiwa kwenda kufanya interview Sibuka FM. Ehe. Sasa tumefanya zoezi, tumemaliza mida ya saa 10 alfajiri Ijumaa hiyo alfajiri. Tumemaliza, mimi na waaga ili nirudi zangu nyumbani, nilikuwa naishi Kimara. Sasa nimeondoka, nimechukua daladala. Tumefika Ubungo pale darajani. Ghafla ilitokea ajali mbaya sana. Tulikuwa nimepanda Costa. Abiria wengine wapo wengi. Sasa siti zilikuwa zimejaa, nimekosa siti. Ikabidi nisimame, nimeshikilia chuma kama unajua usafiri wetu wa mjini. Na sasa nilikuwa nimechoka na wenge sana la usingizi, nimechoka na mazoezi. Kwa hiyo sometimes nasinzia, nashtuka, hivyo nimeshikilia chuma tunaenda. Sasa tumefika Ubungo darajani pale chini. Costa yetu naenda hivi, ghafla itokea Costa ya abiria inatokea upande wa kulia inakuja kukatisha hapo mbele yetu. Sasa ghafla ziligongana, ile Costa imefika hivi na kwetu ikapiga ubavu ile Costa nyingine. Ile Costa iligalagala mara mbili. Mimi wakati huo sasa nina wenge wengi na uchovu, usingizi, sijui kinachoeleweka, kinachoendelea. Kuja kushtuka hivi, baba watu wanavuja damu. Yaani watu wamekaa kwenye siti, siti zimeng'oka, wamedondoka, wengine mguu umevunjika, wengine nini. Nilishtuka sana, nikasema hivi ninaota au vipi? Sikuamini. Kuja kuangalia watu wanashushwa, wengine wanapakiwa kwenye bajaji wakimbizwa hospitali. Namshukuru Mungu, mimi nilijigonga tu kwenye chuma kidogo hapa. Nilivimba tu kidogo. Hakuna sehemu yoyote niliyodhurika wala kuumia. Naangalia wengine, mwingine kabisa mguu unavuja damu, mwingine hajiwezi, wanabebwa wanakimbizwa hospitali. Mimi nilitoka salama kabisa. Nimeshuka tu hivi nikachukua zangu bajaji, nikaelekea nyumbani Kimara. Nifika nimepumzika masaa mawili, nimeamka nikaelekea kwenye interview. Kwa hiyo sikuamini kabisa kwamba Mungu amenivusha hapo. Ijumaa inayofuata ninarudi kule kwenye mkesha kule wa mazoezi. Nafika kule nakuta wanaongea, bana, Ijumaa iliyopita alfajiri tulikuta ajali kubwa sana pale Ubungo. Magari yamegongana pale, watu wamepata ajali. Nikamwambia na mimi nilikuwemo. Hii mwalimu ndio kwa umepanda hiyo gari. Kama nilikuwa mimi kwenye hiyo Costa ambayo natoka huko Magomeni. Nilivuka salama, watu waliumia sana. Hawakuamini. Walimshangilia sana Mungu. Akasema kumbe tungekuwa tumekukosa sasa mwalimu. Kwa namshukuru sana Mungu, ni vingi ambavyo ananivusha. Ananipitisha mahala ambapo mimi sikutegemea kabisa kuvuka. Kwa hiyo mikasa yote ambayo ninaipitia nazidi kuwa na imani na Mungu ndiye naye. Laiti nisingekuwa na Mungu ningekuwa nishaondoka kitambo sana. Anajua Mungu lipo kusudi aliloweka ndani yangu kwa ajili ya kuifanya kazi yake, na ndio maana ananivusha katika mikasa yote hii.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi Dodoma unafanya nini? Safari yako ya kutoka Dar es Salaam ukaja Dodoma.
Dodoma ni kuja kutafuta maisha, lakini nipo napambana na huduma ya Mungu. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia kuna vikundi vya uimbaji ambavyo navifundisha hapa Dodoma. Yes.
Okay. Sawa. Na kwa ujumla unaweza ukamwambia nini kijana anayekutazama kutokana na haya yaliyokutokea wewe?
Kwa kijana ambaye ananitazama au ananisikiliza, napenda kutoa ujumbe huu. Atambue kabisa kijana na Yesu inawezekana.
Kijana kuwa na Yesu inawezekana, japo wengi wanasema ujana maji ya moto, ujana changamoto, lakini kuvuka ujana salama inawezekana kwa njia moja tu, ukiwa na Yesu, ukimbeba Yesu moyoni mwako utakuwa salama, kwa sababu nina ushuhuda kupitia mimi mwenyewe. Na wapo marafiki zangu wengi ambao nimesoma nao, nimekuwa nao, wameaga dunia kwa sababu ya michanganyo, hawana Yesu. Lakini mimi nimetulia ndani ya Yesu, niko salama mpaka sasa.
Naam.
Yeah, kabisa.
Okay. Sawa sawa, mimi nakushukuru sana kwa kushare experience yako kutokana na yale ambayo yamewahi kukukuta huko nyuma na Mungu amekuvusha kama ambavyo pia umeendelea kusema.
Ndio.
Na wewe ni mwimbaji sasa, pamoja na kwamba ni mwalimu wa kwaya, una mipango yote ya kutoa nyimbo sasa kwa ajili ya kuzungumzia pengine maisha yako haya na watu wakaendelea kujifunza zaidi?
Ya, mipango ipo na naendelea. Na pia kuna wimbo mmoja nimetoa hivi karibuni unasema, mimi sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Yes.
Okay. Ni video au ni audio?
Ni audio, bado najipanga kufanya video. Nadhani tukielekea mwezi wa 3 wa 4 hapo nitakuwa nimefanya video. Mungu atupe neema kabisa.
Okay. Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante sana kaka.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.
Haya, mtazamaji, kupitia chapter leo tunafika tamati hivyo.
Amen.
Tulikuwa na Bwana Daniel Kiza. Huyu ni mzaliwa wa Kigoma na ametupa mikasa yake mitatu ambayo imemvusha, kwamba Mungu amemvusha pale, na kwa mujibu wake ni kwamba amenusurika kufa mara tatu kutokana na haya matukio ambayo tumeyatazama hapo. Ni muujiza wa ajabu kweli kweli, lakini tunaamini Mungu yupo, anaweza kuendelea kukupigania hapo, naye pia ukimwamini na ukaishi katika yale matendo ya kumpendeza yeye. Mimi naitwa Alfred Blahya, mwenzangu ni Noah Patrick nyuma ya kamera hapo, na amehakikisha kwamba basi sisi chapter kwa leo imekwenda hewani. Mpaka wiki ijayo tena, asante na endelea kutazama Dodoma TV.